Ule umepasuka, maumbile ya uumbaji wa Allah yamekamilika, unatoka katika njia ya uzazi. Kila mwanadamu anayetoka katika fuko la uzazi, katika njia za uzazi, laanatullahi, shetani aliyolaniwa huwa anakaa katika lango la uzazi na kukuambia kalma ya kwake, nifate njia yangu ndiyo iliyokuwa salama. Wataalamu wamefanya research na wanawazuoni wamegundua kilima cha kwanza anachokipata mwanadamu anapotoka katika fuko la uzazi ni kilima anachosikia mtoto katika masikio yake. Ni wito wa shetani kumwambia nifate njia yangu ndiyo njia iliyokuwa salama. Baada ya mtoto huyu kupokelewa, nasi wazazi twasema hapana, tunapandikiza kilma cha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mtoto anafanyiwa adhana sikio moja na anafanyiwa ikama sikio moja. Hii tunakuwa tumepandikiza kilima cha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Unatoka uchi wa mnyama, dhalili, hauna hata mia. Wallahi umeingia katika dunia kwa malengo maalum. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Huu ni uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, wabebwa, hakuna anayekutambua, si lolote si chochote. Pesa zote ulizonazo, magari ulionayo, majumba ulionayo, watoto ulionao, wake ulionao, umri uliokuwa nao, miaka ulioishi katika dunia, lakini wallahi umeletwa katika dunia kwa malengo maalum. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii ni ibra kubwa sana kwa mwanadamu. Ni lazima yuafike mahala kila mwanadamu ayaelewe malengo ya kuletwa kwake katika hii dunia. Ndio maana kila wakati tunakuja sisi kutekeleza wajibu wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kumwabudia yeye bila ya kumshirikisha, kwa sababu tumeingia katika dunia, tumeingia na sawasawa na kwamba tutatoka katika dunia. Kwa tuna mashehe zetu, tuna wazee wetu, tuna watoto wetu, tuna mama zetu, tuna baba zetu, lakini wallahi wote wameondoka katika dunia kwa sababu tumekuja kwa malengo maalum, tunapita. Na ndio maana tukaambiwa wama hayata dunya illa mata'u, haikuwa dunia isipokuwa wallahi ni mapito. Sawa sawa, umeingilia mlango wa mbele, umetokea mlango wa nyuma. Lakini walillahi alhamdu, tunamshukuru Allah kila wakati tunapata alama za kukumbushana. Hii kukumbushana kuna turejesha sisi katika uchamungu na kuelewa safari ya kutoka duniani kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, tuna zoezi hapa ambalo inshallah tutalifanya baadaye. Mimi nitamuomba Sheikh Zaidi zoezi hili inshallah tulifanye baadaye, baada ya taratibu, au tunaweza vile vile, si vibaya, kabla hatujaingia katika mada tufanye zoezi hili. Sisi ipi sahihi, sasa hivi au baada ya mada? Baada ya mada Basi inshallah karimu. Tulikuwa tumeongelea katika ziara zangu mwaka jana, walillahi alhamdu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, fursa kubwa alinipa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fursa hii alionipa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, nilipata fursa adhimu ya kutembelea misikiti mitatu mitukufu duniani ambayo imeelezewa na fadhila zake ni kubwa kuliko ni misikiti yote duniani, ambao ni msikiti wa Maka na msikiti wa Madina na Masjid Aqsa Palestine. Mwaka mmoja wa mwaka jana ulikuwa ni sehemu ya kihistoria kwa sababu nilizitembelea alama za Uislamu. Safari yangu ya kwanza nilianza safari ya kutoka katika mji wa Dar es Salaam tukafanya kutua katika mji wa Dubai, ambao mahujaji wote wanapokuwa na safari hii miqat huwa ni katika mji wa Dubai. Katika mji wa Dubai huwa tunashuka mahujaji wote na tayari tunavua nguo zetu, tunavaa shuka mbili. Subhanallah, shuka mbili ihram, shuka mbili. Na baada ya pale tunarejea tena ndani ya ndege, tunaanza safari ya kuelekea katika mji wa Jidda. Kabla ya kilomita 15, kabla ya kilomita 15 kutua katika mji wa Jidda, mahujaji tunahirimia umra kuingia rasmi katika mji mtukufu wa Maka, na walilahi alhamdu tunatua katika mji wa Jidda tukiwa tumevalia Shuka mbili ambazo ni ihram. Pale tunakutana na watu kutoka mataifa yote duniani, wa China, wa Korea, wa Japani, Warundi, wa Ghana, wa Tanzania, watu mamilioni ya watu kutoka nchi mbalimbali duniani wakiwa wamevalia shuka mbili. Kilima chetu ni kimoja, labbaika Allahumma labbaika, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mwili unasisimka. Tunaanza safari baada ya kuwa tayari tumekaguliwa kuingia rasmi katika mji wa Maka. Tunaingia ndani ya magari tukiwa kilima chetu ni kimoja, labbaika Allahumma labbaika, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaika. Wallahi, unaona watu namna gani wanaitika wito wa kuingia katika mji mtukufu. Tunakwenda moja kwa moja mpaka katika nyumba tukufu Kaaba ya Allah. Maujaji, baada ya mapumziko machache tunaingia katika nyumba, unaingia katika nyumba tukufu ya Allah katika Kaaba, tunafanya tawafu katika Kaaba mara saba, watu wakimsabi Allah, watu wenye rangi zao, wafalme, matajiri, mabilionea, mafukara, watu wa rangi zote na hali zote, lakini wote wanaume wote wanafanya tawafu wakiwa wamevalia nguo mbili. Wallahi, ndani hakuna hata chupi ya ndani hakuna, umefunga mshipi, nyingine umetupia nguo mbili, unafanya tawafu mara saba. Baada ya ile mara saba unapiga hatua 3 mpaka 5, unaingia maeneo yanayoitwa makamu Ibrahim. Hapa makamu Ibrahim, Nabillahi Ibrahim anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ibrahim, Ibrahim, anasema rabbaika, anaambiwa simama. Ibrahimu anasimama, anaambiwa na Allah, waite watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Ibrahimu anashtuka, anamwambia Mwenyezi Mungu, ni vipi hapa nilipo? Niko peke yangu, niko katika jangwa, hakuna mtu hata mmoja. Unaniambia nipaze sauti yangu niwaite watu kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Namna gani? Ibrahimu anaambiwa, we Ibrahimu, wewe sio wajibu wako, wewe waite, sisi ndiyo tutakaowaleta. Ibrahimu anatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Sheikh, wachie kabisa sadaka yako. Ibrahimu anatekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwaita watu, na pale mahujaji wote kutoka dunia mzima baada ya kufanya tawafu huwa wanakwenda makamu Ibrahim, wanaswali rakaa mbili. Huu ndio utaratibu. Na baada ya pale tunapiga kidogo maji ya Zamzam. Mahujaji wanaingia katikati ya vilima viwili vya Safa na Marwa. Vilima hivi viwili ni vilima vina historia katika historia ya Uislamu. Nabiullahi Ibrahim, tutaelezea historia yake wakati nilipofika katika kaburi yake Jerusalem, Israel, Palestine, katika maeneo ya Jericho, Bethlehem. Nilipata kuona makaburi manne yana nini na nini historia ya Nabiullah Ibrahim katika mji wa Israeli. Walilahi alhamdu, pale unaingia katika vilima viwili vya Safa na Marwa, maujaji wote kutoka dunia mzima wanapoingia katika vilima viwili vya Safa na Marwa, huwa tunafanza safari za kutoka Safa kwenda Marwa, Marwa Safa, Marwa Safa mara saba. Kwa nini tunafanya hivi? Huu ni utaratibu, hatukuanza sisi, ulikuwepo tangu za baba yetu wakati wa Nabiullah Ibrahim. Ibrahimu amelala, Ibrahimu amelala. Kabla ya hapo Ibrahimu alikuwa na mke mmoja, mama yetu Sara. Wameishi naye Sara Ibrahim miaka mingi. Sara anaelekea kwenye miaka 80, Mwenyezi Mungu hajampa mtoto. Sara kila alipokuwa wapi hajapata mtoto, anamgeukia Ibrahim, anamwambia Ibrahim, umri wetu umekwenda, umri wangu mimi sasa nimekuwa ni mzee, nimekuwa ni mtu mzima. Ibrahimu, tutakosa hata wa kutulea. Mimi nakuomba mume wangu, ongeza mke. Anaambiwa mchukue kijakazi wetu, sio mwingine bali ni Hajir. Muoe Hajir, huenda Mwenyezi Mungu akatupa matunda tukapata watoto wa kutulea mimi na wewe. Lifanye hilo. Ibrahimu anaambiwa na mama Sara. Ibrahimu analitekeleza hilo, anamuoa Hajir, na baada ya masiku machache Hajir anashika ujauzito. Baada ya masiku machache Hajar anajifungua mtoto sio mwingine, na yeye ni Nabiullahi Ibrahim. Ibrahimu anazaliwa. Baada ya kuzaliwa Ismaili anazaliwa na mama yetu Hajar. Nabiullah Ibrahim anapata mtoto ambaye ni Nabiullah Ismail kutoka kwa Hajar. Sara kimaumbile ya wanawake, maskini anapata simanzi, anaugua, anatafakari, anapata simanzi tayari, lakini Hajar ameshapata mtoto Nabiullah Ismail. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhurumia sana, lakini huu ni mpango maalum wa kuanzisha taifa jingine litakalomleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibrahimu amelala usiku, anapata ndoto, anaambiwa Ibrahim, Ibrahim, mchukue mkeo, mchukue mkeo Hajar, mpeleke katikati ya vilima viwili vya Safa na Marwa, muache, ondoka. Ibrahimu anaipokea ndoto ile kwa kuitekeleza, anamchukua mkewe Hajar. Hajar akiwa na mtoto mchanga Nabiullahi Ismail anayenyonya maziwa ya mama yake. Hajiri anamuweka katika kipando, katika mikono yake amembeba Nabiullahi Ismail, anakata masafa na masafa, anaingia mpaka katika mji wa Makka, katikati ya vilima viwili vya Safa na Marwa. Ibrahimu anamshusha Hajar, anamshusha Hajar, hakuna mtu, hakuna chakula, hakuna chochote, anamshusha Hajar. Na baada ya kumshusha Hajar, Ibrahimu anamuaga, anageuka, anapanda kipando, anaanza kuondoka. Hajiri anapiga kelele, anamwambia Ibrahim, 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 imekuwaje? Unaniacha peke yangu, unaniacha na nani? Nitakula nini? Nitalala wapi? Ibrahimu, simanzi ya moyo. Hiyo ni amri kutoka kwa Allah, ameshapewa amri kutoka kwa Allah atekeleze ibada hii. Yeye kazi yake, kazi za mitume ilikuwa samina wa atwana. Ibrahimu anaondoka. Wallahi, Hajar katika mikono yake amembeba Nabiullah Ismail. Ismaili hali zaidi ya maziwa ya mamake. Hajiri alichofanya, joto nyuzi joto iko juu, joto ni kali, Ismaili analia. Alichokifanya Hajiri, alikama maziwa yake kwa ajili ya kumnyonyesha. Maziwa yamekauka, akakama la pili, maziwa yamekauka, akapata simanzi, akaona hakuna wa kumwelekea, hakuna wa kumtegemea, hakuna wa kumuomba isipokuwa Allah. Alichokifanya Hajar, alimchukua Nabiullah Ismail akamweka chini ya miguu yake, akaanza kufanya safari ya kuelekea Safa, anarudi Marwa, anaelekea Safa, anarudi Marwa. Katika ziara mbili alikuwa akienda katika mitembeo miwili, sehemu moja alikuwa akitembea na sehemu nyingine alikuwa akikimbia. Lakini katika maeneo haya milima ya Safa na Marwa, alichokuwa akikifanya, akienda akimsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, akimuomba hifadhi, akimuomba ulinzi, akimuomba kila alichomuomba. Lakini mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, anapata machungu. Ismail anapiga ile miguu yake huku analia kwa sauti. Yeye alichokuwa akifanya ni kumtaka msaada Allah. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, anamalizia kurudi, anamwangalia Nabiullah Ismail, anapiga miguu yake zum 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 zum, tayari anaangalia, anaona chemchem ya maji inatoka, chemchemi ya maji inatoka katika miguu ya Nabiullah Ismail. Hajar alipiga magoti, akanywa, akamchukua mwanaye, akamnywesha Ismail, akamnywesha Ismail. Ndani ya muda mchache Nabiullah Ismail akapata usingizi mzito. Hajiri anaangalia matiti yake yamejaa maziwa baada ya kunywa maji ya Zamzam. Akanyanyua mikono akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akambeba mwanaye akamweka katika bega lake. Wakati amemweka mwanaye Ismail katika bega lake, anatafakari, kumbe wakati ule yeye anakwenda Safa na Marwa, maeneo yale ya ukanda wa Makka, kulitokea joto la ajabu kali sana. Joto hili lilisababisha Wafanyabiashara zaidi ya 300 waliokuwa wanatoka miji jirani kuingia katika mji wa Maka wapate joto hili, wakiwa katika viuno vyao wana viriba vya maji, wakanywa maji yote yakawa yameisha. Wanakwenda wanajiapiza, popote tutakapokuta maji tuko tayari kuyanunua kwa gharama yote. Wanaingia katikati ya vilima viwili vya Safa na Marwa, wanamkuta mwanamke mrembo aliyekuwa amesimama katikati ya vilima hivi, katika mikono yake amebeba mtoto mchanga mwenye kutegemea kunyonya. Chini kuna chemchemi ya maji inatoka. Lakini muujiza mwingine, juu kulikuwa kuna kundi la ndege, hawapatikani ndege hawa, kundi kubwa la ndege walioganda na mbawa zao, hawapatikani maeneo ya ukame ndege hawa, bali maeneo utakapoona hawa ndege hakuna la ziada, bali chini kuna alama ya kwamba kuna maji. Wao wafanya biashara hawa wakiwa katika misafara wamekaukiwa na maji, wana kiu ya ajabu. Wanaingia katikati ya vilima vya Safa na Marwa, wakapata bumbuazi, wakasimamishana wakiambizana, jamani, kuna nini leo katika vilima viwili vya Safa na Marwa? Angalia kundi kubwa la ndege, tangu tuna historia ya miaka tujawahi kuona maeneo ndege yao wanapatikana, bali chini ya maeneo hayo kuna historia ya maji. Wakapinga wakasema, maeneo haya katikati ya vilima viwili vya Safa na Marwa tumefanya biashara takriban miaka 30 40, hatujawahi hata siku moja kuona walao mtiririko wa maji. Hii itakuwa ni muujiza. Wanaendelea, walivyofika wanaingia katikati ya vilima viwili vya Safa na Marwa, wanamkuta mama mrembo aliyobebelea mtoto mchanga katika mikono yake. Kazi walioifanya wao ni kumwomba mama yule, akawaambia stop, endeleeni na safari, yoyote atakayefanya ufisuka na haya maji Mwenyezi Mungu atamdhalilisha. Wale ikabidi wamtake radhi mama, na wewe ni mzazi, unajua kiu. Mama yule akatafakari, aje akawaruhusu kwa utaratibu. Kiongozi wa msafara akawaambia mama huyu, wewe umeletwa na Allah maeneo haya, sio wewe, na maji haya ni maji ya miujiza, tuna imani pengine umeteremshwa kutoka mbinguni. La kufanya, tuna mahema, chukueni mahema. Wakamjengea yule mama mahema. La pili, walikuwa ni wafanyabiashara waliosheheni katika vipando vyao vyakula, wakasema punguzeni vyakula kidogo, wakamwekea yule mama vifaa vya kupikia, wakamwekea yule mama. Angalia Mwenyezi Mungu, masaa yanaenda, anamtengenezea Haji sehemu ya makazi. Pale ndipo Haji akapata sehemu ya kulala, akapata vyakula, na hawa wakapata fursa ya kuyatumia yale maji ya Zamzam. Ni maji ambayo yaliwashangaza, kila aliyoyatumia kiu ilikatika, kila aliyoyatumia nafsi yake ilitulia, kila aliyoyatumia alipata amani, kila aliyotumia alipata faraja. Ikawa ni historia ikawa sasa wale wafanya biashara kila alipoenda maeneo yake ikabidi apeleke taarifa, watu wakawa wanatoka kutoka miji mbalimbali kwenda kuangalia muujiza wa maji ya Zamzam ambayo mataifa nchi 72 duniani wamekaa wakifanya research Oxford Marekani, wamekusanya maji ya mabahari, maji ya visima, maji ya mito, maji ya mabwawa, wameyapeleka Marekani kwenda kuyafanyia research, wakagundua maji bora duniani kuliko maji yote ni maji ya Zamzam. Swalu ala nabi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta maji haya yenye historia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akiyachukua mmoja wenu maji haya akiwa na yakini katika moyo wake, akiwa na imani ya kutosha, akayasemeza kumwomba Allah amuondolee maradhi, amfungulie, ampe siha, ampe afya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umrejeshea majibu kupitia maji haya. Kwa hiyo maji haya yanapatikana, na hapa kuna historia. Mahujaji wote duniani hauwezi ukapata fadhila, hauwezi hija yako ikakamilika mpaka unapoingia kufanya tawafu na kutoka, uingie katikati ya kwenye vilima viwili vya Safa na Marwa, ufanye ziara ya kwenda Safa na Marwa. Huu ni utaratibu maalum uliokuwepo, na hii hata kama wewe ni mgonjwa, hata kama wewe ni mlemavu, lazima uwekwe kwenye kibeskeli na wewe ufanyiwe kupelekwa kusafirishwa sehemu hizi kwa namba, kwa utaratibu. Alhamdulillah, mahujaji wote wanapokwenda huwa tunafanya utaratibu.
Na baada ya hapo kupata masiku machache ya kupumzika, kuanza safari ya kwenda Mina. Mahujaji tunalala, tunaelekea katika viwanja vya Arafa. Kwenye kisimamo kuna historia nyingi. Kisa hiki cha Maka na Madina na kichukua kwa uchache. Pale Arafa tunasimama, tunapata asubuhi, tunakunywa chai, mchana mahujaji wote tukiwa katika shuka mbili. Baada ya kulala Mina, swabaha tunaondoka, wahujaji wote kutoka dunia nzima, mamilioni ya mahujaji wanakwenda wakipiga kilindimo cha sauti moja, labbaik allahumma labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tunaingia katika viwanja vya Arafa, tunapata masaa ya kupumzika. Na baada ya masaa haya ya kupumzika, alhamdulillah, tunaswali dhuhuri. Jua likisimama, mahujaji wote tunasimama tukimlilia Allah. Na baada ya jua, na baada ya kuwa jua sasa linazama, pale linazama, tunaondoka. Na baada ya kuondoka tunaanza safari. Safari tunayoanza ni kutoka Arafa tunakwenda Muzdalifa, sehemu ambayo mahujaji wote wanatandika chini, shekhe, chini kwenye mchanga, awe milionea awe tajiri, sote tunalala chini siku hiyo, wake kwa waume, wanaume wote tumevalia shuka mbili, hatuna hata nguo ya ndani, tunalala. Na baada ya swabah alfajiri, kabla tukishafika pale tunaswali magharibi na isha, tunalala. Swabah mahujaji wote tunaamka, tunaswali salati subuhi, tunaelekea Mina kuhifadhi mizigo yetu, na tunaanza safari ya kwenda Jamarati kwa ajili ya kuyapiga mawe makazi ya shetani. Na hii kazi hufanyika kwa muda wa siku 3. Kwa nini mahujaji wote tunakwenda kupiga nguzo ya kwanza, tunapiga nguzo la pili, tunapiga nguzo hii? Ni ibada ina historia gani katika Uislamu? Baada ya kuwa Nabiullah Ismail, baada ya kuwa na mama Haji, tayari wameanza makazi katika mji mtukufu wa Maka. Tayari huyu Ismaili kavulana sasa kanaanza kuleta matumaini. Analala Ibrahim kwa mara nyingine anapata ndoto, anaambiwa Ibrahim rabaika, Ibrahim anaambiwa ukiamka mchukue mwanaye Ismaili umpendaye wa pekee, mchinje. Alivyoamka anamwangalia mwanaye, ndiyo kavulana, anakapenda, anapata sasa jazba, anaona hapana, wacha nimwite mwanangu ili niweze kutekeleza amri. Mtoto aliyopandikizwa kilima cha la ilaha illallah, mcha Mungu Nabiullah Ismaili, kivulana anakiita, anakiambia Ismaili, Mwenyezi Mungu anahitajia leo nikuchinje, lakini tutoke nje ya mji kidogo, maeneo ya Jamarati, tuwe mimi na wewe, tusimpe taarifa mama yako, ataugua, atapata simanzi. Mtoto anamwambia baba, baada ya kutekeleza ibada hii ndio sasa itabidi tumpe taarifa mama. Nabiullah Ibrahim anachukua ile bisu yake ya kuchinjia wanyama, anaweka na viriba vya maji, anaondoka na mwanaye mpaka maeneo ya Jamarati. Anafika katika sehemu ambayo tayari anamwambia mwanangu Ismail, kazi ya kukuchinja inaanza. Anamlaza, bismillahi Allahu akbar. Anashika kisu, kabla hajakishusha shetani ya kukubali Nabiullah Ibrahim atekeleze ibada ya kumchinja mwanaye Ismail, kwa sababu ibada hii ni maelekezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shetani akaanza kazi ya kumwambia, wewe ni mtu mbaya, sio kweli, wewe ni muongo, wewe muongo, unamchinja mtoto wa pekee, nani atakusaidia? Mtu mwenyewe umeshajiishia wewe, wacha mara moja, na wewe mtoto unakubali tu kuchinjwa. Hakukubali Nabiullah Ibrahim, akachukua mawe papa kwa haraka haraka. Riwaya zingine zinasema alichukua vijiwe visivyopungua 6 7, akawa anarusha, shetani anakwepa. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, akamtandika shetani, shetani akakimbia. Kijana akamwambia, baba, huyu aliolaaniwa huyu hataki ukatekeleza ibada ya Allah, endelea na utaratibu. Ibrahimu akasogea kidogo, akachukua tena kisu ile anataka kumchinja. Shetani akaja na maneno ya dharau na kejeli, ya vitisho ya ajabu, Kazi akaendelea Ibrahim, akachukua vijiwe tena, tupa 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 tupa, akapiga kile cha saba, shetani akakimbia. Kijana akamwambia, baba, asikushughulishe huyo bwana, achana naye. Akapiga tena hatua chache, shetani akarudi. Kiguzo cha tatu katika vile viguzo, cha kwanza akapigwa akakimbia, cha pili akapigwa akakimbia, cha tatu akapigwa akakimbia. Sasa kijana akamwambia, baba, noa kisu. Akanoa. Baba, unaponiangalia katika macho unashindwa kutekeleza ibada hii kwa sababu ni mwanao wa pekee unayenipenda. Funga macho yako. Akafunika macho, tayari tekeleza ibada ya Allah. Akamlaza mwanaye, hamuoni. Kisu kile shekhe, ukipiga namna hii, saa hiyo hiyo kichwa kinakuwa na kiwiliwili kinaachana. Akasema bismillahi, Allahu akbar. Ili anataka kushusha namna hii, anaona kisu kinanyanyuliwa juu, anasikia, analetewa kondoo na Allah. Anaambiwa, Ibrahim, umefuzu, usimchinje mwanao, mchinje huyo kondoo. Na kuanzia katika masiku haya, kila atakayetekeleza ibada hii ya kuchinja katika masiku haya, Mwenyezi Mungu atamlipa malipo aliyekupa wewe, hata kama. Angalia wangapi leo wanafanya ibada hii katika masiku haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa tayari amemuokoa Ismail asichinjwe, Allah alitaka utayari wa Nabiullah Ibrahim katika vile alivyotahiniwa aweze kukamilisha, na alhamdulillah Ibrahim sasa anakamilisha na unakuwa utaratibu. Mahujaji wote tunapoingia baada ya kutoka Arafa huwa tunaweka masiku yasiyopungua matatu, tunalala pale, tunafanya kazi kila siku kuchukua vijiwe kwenda kupiga mawe makazi yale ya shetani aliyekuwa ndio makazi. Kwa muda wa siku tatu tunarejea Maka, na baada ya kurejea Maka tunaanza safari ya baada ya kuaga, tunarejea katika mji mtukufu wa Madina alipolala Bwana Mtume Muhammad. Tunaingia tunapata mapumziko asubuhi, mchana, kwenda katika kaburi ya Mtume kuna kuwa mbinde, watu ni wengi, hauwezi kupata fursa. Saa 7 usiku huanza safari ya kuingia katika kaburi alipolala Bwana Mtume Muhammad. Subhanallah, subhanallah, miujiza mingi pale, kuna mambo makubwa sana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaingia katika bomba zile, unafika pale unaona raundi, subhanallah, raundi ya tundu, unaiangalia kitambaa cha kijani kilichoandikwa maandishi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Subhanallah, unaangalia alipolala Mtume, ile macho yako kuangalia tu kaburi ya Bwana Mtume Muhammad, subhanallah, machozi yanamwagika, mwili unasisimka kama umepigwa shoti ya umeme. Wallahi unakuta watu wanalia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Lakini huku tariki haji, unapigwa twende haji, unapiga hatua chache, unaangalia tena, unaona raundi ya tundu, unaona kaburi ya Sayyidina Abu Bakari radhiyallahu anhu. Ni mmoja katika maswahaba vipenzi hawa. Sayyidina Abu Bakar ana historia katika Uislamu, wallahi wa billahi, ni watu wenye walioijua thamani ya Uislamu. Abu Bakari ni katika wacha Mungu, watu ambao alitoa mali zake mpaka Mtume anaogopa, anamwambia Abu Bakar, umeacha nini nyumbani? Anamwambia nimemwacha Mungu na Mtume. Lakini kila alipotoa Mwenyezi Mungu alimpa badala. Kina Uthman ibn Affan, watu walitoa. Ukienda katika historia ya vitu walivyovitoa katika Uislamu, ndio maana Uislamu leo umefikia. Leo sisi wallahi wa billahi, watu wamekuwa waoga, kila mmoja akifikishiwa kutoa anakuwa anapata hofu ya kutoa, anahisi kana kwamba atafilisika kwa ajili ya Allah akitoa. Maswahaba radhiyallahu an walipata fursa ya kutoa kwa ajili ya Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawanyanyua daraja ya juu kabisa. Leo sisi wallahi Waislamu, hata mtu akiambiwa kutoa inabidi atafute ile noti iliyochoka hiyo ampe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna, hatuko tayari kutoa kwa ajili ya Allah.